Karibu tena katika kipindi chetu cha Anza na Bwana, ibada hizi zinazokujia kila siku asubuhi katika madhabahu hii. Na leo niko na mchungaji anaitwa Pastor Isaac Chalo. Kama unavyojua mimi nasoma bado, nachukua degree yangu ya pili ya masuala ya Biblia kwa maana ya Bible and Theology, na huyu ni mmoja wa walimu wangu wanaonifundisha mimi. Kwa hiyo ana vitu vizuri sana ambavyo nina uhakika kabisa utavichukua na vitakusaidia katika maisha yako. Na bila kupoteza wakati, Pastor Isaac Chalo ni mkufunzi wa chuo cha Global University, na kwa hapa tuko chini ya Global Harvest. Kwa hiyo nadhani atajitambulisha kwa muda mfupi kabla hatujaenda kwenye mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana.
Yeah.
Kwanza ninapenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo amenipa ya kuweza kuzungumza na wewe. Ninajua tunatazamwa na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii, na hii ikiwa ni moja kati ya mikakati na mipango mizuri ambayo Mungu anaifanya kupitia watumishi wake ili neno la Mungu liweze kuwafikia mahali pale mlipo. Na hii yote ni inaenda na masuala ya teknolojia, ambapo tunatumia teknolojia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimshukuru Mungu, lakini nimshukuru pia Pastor Myamba kwa kuextend huu mwaliko na kunifanikisha niweze kuja mahali hapa. Kama alivyokwisha kunitambulisha, naitwa Isaac Edward Chalo, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu ambaye nimekuwa nikifundisha vyuo vya Biblia kwa zaidi ya miaka 15, na pia ninachunga kanisa hapa hapa kwetu nchini Tanzania, hapa Dar es Salaam katika eneo la Mbweni, na kwa sasa ninafundisha chuo cha Biblia cha Global Harvest ambacho kiko pale makao makuu ya kanisa la TAG, na mmoja kati ya wanafunzi wazuri, wanafunzi mahiri, wanafunzi wanaofanya vizuri ni huyo mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Myamba. Asante sana kwa kunipa fursa ya kuja kuonana na wadau ambao wamekuwa wakikusikiliza siku nyingi, mara nyingi sana, na leo imekupendeza pia niweze kuja kuongea nao. Asante sana.
Amen. Pastor Chalo, nimefurahi kwa sababu leo uko katika madhabahu hii ya ibada zetu za kila asubuhi, na kuna vitu vingi sana ambavyo nimekuwa nikijadili na wewe, lakini kuna kitu kimoja ambacho kimenifanya nikualike katika madhabahu hii. Nimeshawahi jadili na wewe kwa habari ya vita vya rohoni, na leo tutakuwa tumeanzisha mtiririko wetu ama mfululizo wetu wa somo linaloitwa vita vya rohoni. Pastor Isaac Chalo, tunaposema vita vya rohoni hivi tuna maana gani vita vya rohoni?
Asante sana. Ni swali zuri sana. Unajua, tunapoongea habari ya vita vya rohoni, tuna maana pia kuna vita vya mwilini, na kama kuna vita vya mwilini kuna vita vya rohoni. Na kama kuna vita vya rohoni, ina maana hata upiganaji wa vita vya rohoni huwa unakwenda kwa mbinu ambazo ni tofauti na mbinu tunazozitumia katika vita vya mwili. Ninapenda tunapoendelea tufahamu kabisa wasikilizaji wetu ya kwamba kuna ulimwengu au dunia za aina mbili, ambapo ni ulimwengu wa roho alafu na ulimwengu wa nyama, ulimwengu huu tunaoishi, lakini kuna ulimwengu wa roho. Na kimsingi kibiblia ni kwamba maisha tunayoyaishi au mambo ambayo tunaishi tunakutana nayo kila siku huwa ni mambo ambayo yameanzia katika ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho unapokuwa umefanya mambo fulani, kuna vitu vimefanyika, maamuzi yamefanyika kule, ndipo ambapo sasa utekelezaji wake unakuja katika ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa damu na nyama, kama ambavyo Biblia tunasoma, tutaona baadhi ya maandiko, tutaona baadhi ya mifano ya maisha ya kila siku ambayo yanatuthibitishia kabisa ya kwamba kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa damu na nyama, ulimwengu huu ambao tunaonana, lakini zipo roho ambazo zina influence, ambazo zinakuwa na impact au mguso katika maisha haya ambayo tunayaishi.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine nilishawahi kusema katika madhabahu hii ya kwamba kila kitu kinaanzia rohoni.
Yaani ukiona leo kuna ugumu fulani unaendelea mwilini, inamaanisha kwamba huo ugumu ulianzia rohoni. Kwa hiyo hata tunapoingia kutatua ule ugumu, lazima tuingie rohoni kwanza. Rohoni pakikaa vizuri, ndio tunaona matokeo yake mwilini. Nadhani ndivyo ambavyo umejaribu kuielezea hiyo. Lakini moja kwa moja ningependa twende katika kile kitabu cha Waefeso. Natamani sana uingie kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 12 kuendelea. Na somo letu ni vita vya rohoni.
Sawa sawa.
Vya rohoni. Karibu sana. Nataka tuingie tujaribu kuelezea kwa undani ile mistari ambayo inaeleza vita vya rohoni. Yeah, karibu.
Asante sana. Kwanza labda twende moja kwa moja kwenye Biblia katika kitabu kile cha Efeso sura ya 6 na ule mstari wa 12 ambao ndipo somo letu linaanzia hapo. Anasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa kuwa mstari wetu ni huo mmoja, basi naona kwamba tujikite sana katika huo mstari, lakini somo hili linataka pia tuweze kuendelea na mistari mingine, lakini kwa leo tuweze kubaki katika huo mstari wa 12. Anayeongea maneno haya ni mtumishi wa Mungu Paulo.
Okay.
Na Paulo anaongea na Waefeso. Waefeso ambalo ni kanisa ambalo yeye ana mahusiano nalo. Kwa hiyo ni baba wa kiroho anayeongea na watoto wake wa kiroho. Ameanza kuongea vitu vingi kuanzia ile sura ya kwanza. Kuna mafundisho, kuna maonyo, kuna kuwatia moyo, kwa sababu alikuwa ameshaondoka kwa muda fulani na sasa amewakumbuka watoto wake wa kiroho. Sasa amewaandikia waraka wa kuwasaidia na kuwahimiza, lakini pia kuwakumbusha baadhi ya mambo ya msingi ili waweze kuishi maisha ambayo ni ya ushindi. Sasa Waefeso wa leo ni sisi watu ambao tumeokoka. Waefeso wa leo ni kanisa la Mungu lililopo sasa hivi. Kwa huu ujumbe wa mtumishi wa Mungu Paulo kwa Waefeso ni ujumbe ambao moja kwa moja unanihusu mimi, moja kwa moja unakuhusu wewe. Na yale mambo ambayo mtume Paulo ameyasema hapa ni mambo ya msingi sana ambayo yataenda kukusaidia, yatakufungua macho na unaweza kuishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo hapa Paulo anatusaidia na kutuwezesha kuweza kuona jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa katika vile vitu tunavyovifanya katika maisha yetu ya kila siku. Unajua, unapookoka tayari unakuwa umetangaza vita, na unatangaza vita na shetani, kwa sababu kabla hujaokoka Biblia inatuambia kwamba tulikuwa ni watu ambao tuko katika ufalme wa shetani, na tunapookoka tunahama ufalme wa shetani, tunaingia katika ufalme wa Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shetani siku zote anapigana na mpango na makusudi ya Mungu, na adui zake wa kwanza ni wale ambao wamekwisha kuchoropoka au kutoka katika ufalme wake wakaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wale ndio watu ambao anapigana nao sana. Wale wengine ambao kwenye ufalme wake anajitahidi tu kuwazuia wasichomoke, ila wale ambao walikwisha kuchomoka anachojitahidi ni kuwapiga, kujaribu kufanya vitu vio vigumu ili yamkini waone kule waliko hakufai, kwa hiyo warudi katika kule walikokuwa wanaishi siku zote. Sasa hii ni mbinu ya Ibilisi shetani ambayo huwa anaitumia. Kwa hiyo Biblia inatufundisha na kutufungua macho ili tuweze kufahamu ya kwamba tunapokuwa tunaishi kuna vita inaendelea. Kwa hiyo ni lazima tufunguke fahamu zetu ili haya mambo yanayoendelea katika ulimwengu huu wa kawaida tuyatafsiri katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekuwa akiwafundisha. Tutafsiri kila kitu tunachokiona na kuangalia, je, ulimwengu wa roho ulianzaje na una mahusiano gani na haya mambo tunayoyafanya kila siku, ili tunapokwenda kupigana sasa tusipigane katika hii mambo ya damu na nyama, yani tusipige kutumia katika hii vita vya kawaida, ila tuingie katika ulimwengu wa roho ili tuweze kushinda hii vita. Ndio maana Paulo pale anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Anaposema si juu ya damu na nyama, ina maana ya kwamba si katika mwili huu.
Kuna vita ambavyo unaweza ukapigana katika mwili, lakini vile vita vya kiroho vyenyewe ni lazima uingie katika ulimwengu wa roho ili uweze kushinda. Na ukishinda katika ulimwengu wa roho, huku kwenye ulimwengu wa nyama, huku kwenye ulimwengu wa tunaoona, tunavyoangalia hivi vitu ni matokeo tu. Kwa hiyo ushindi mzuri unaanzia juu kwa juu. Huku ukija unakutana tu na matokeo. Ndio kitu kikubwa ambacho Mtume Paulo anakiongea pale.
Kwa namna moja au nyingine nimekuelewa mchungaji kwamba watu wengi sana wanapitia shida mbalimbali katika maisha ya kila siku.
Ni sahihi kabisa.
Na unaweza ukaona labda mtu analalamika anasema wifi yangu mimi ananitesa, mama mkwe amesimama kinyume na mimi, si mume wangu sijui ni mlevi, sijui. Sasa anaanza kujaribu kupigana vile vita kimwili, anaanza kumfuata wifi na kujaribu kutengeneza naye, au anamfuata mume wake na kujaribu kumshtaki kwa baba mkwe kwamba huyu mtu ni mlevi. Sasa hiyo ndio nadhani ndio maana halisi ya kupigana kwa mwili, kwamba kama wewe umeamua kuishi maisha ya rohoni, mambo kama haya yanavyotokea, kabla hujaamua kwenda kumshtaki mume wako ama kushtaki kuangalia mambo kimwili, ni lazima kwanza ujue ya kwamba unapigana kiroho, kwamba zipo roho zinazohusika kuleta ule uharibifu unaotokea katika ulimwengu wa mwili, kwamba hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya, kwamba kimetokea kwa bahati mbaya. No, kuna responsible spirit, kuna roho inayohusika, inayopiga, inayosababisha wifi abehave vile kwako, inayosababisha mama mkwe asimame kinyume na wewe. Kwa hiyo kama unajua hili somo na jinsi ambavyo pastor amejaribu kulifafanua hapa, moja kwa moja, kama una shida hiyo, hutaenda tena kupigana na wanadamu. Utapiga magoti, utaliitia jina la Bwana, halafu Bwana atakupa njia ya kufanya nini? Ya kuingia, kwa sababu ile vita unaenda unaipiga wapi? Rohoni, ili matokeo yatokee mwilini. Nadhani ndivyo ilivyo, Pastor.
Ni sahihi kabisa, na kuna maandiko mengi tutaenda kuyasoma.
Yeah.
Kuna mifano mingi tutaenda kuiangalia katika maisha ya kawaida ambayo yanathibitisha hivi ya kwamba unapoona vitu vinafanyika katika ulimwengu huu wa kawaida, kuna roho, yani shetani ambaye ndio adui mkubwa wa Mungu na watu wake, yeye anakuwa anapigana na mpango wa Mungu na anapigana na watoto wa Mungu ambao ni wale wanaoliamini jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo anapokuwa anapigana nao, haji hivi hivi, ana majeshi anayoyatumia. Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nataka ndugu mtazamaji uweze kulielewa na kulifahamu vizuri, ni kwamba Ibilisi shetani yeye hapatikani mahali pote kwa wakati mmoja. Tunasema kwamba sio omnipresent. God is omnipresent, yani Mungu Baba au ule Utatu Mtakatifu ndio omnipresent, yani unapatikana mahali popote wakati wowote.
What?
Lakini shetani hawezi kuwa mahali popote wakati wote. Akiwa eneo lile lile lingine hayupo, isipokuwa ni majeshi yake ndiyo yanayokuwa yanatenda kazi. Kwa hiyo kinachofanyika, kama tutakapoendelea kuthibitisha katika maandiko, ni kwamba anatumia majeshi ambayo ndiyo nguvu kazi yake ili aweze kutuletea sisi shida.
Yeah.
Sasa akileta shida kwetu sisi, tusipoangalia, tusipokuwa na ufahamu huo, tutaanza kushikana mashati, tutaanza kulaumiana, tutaanza kusema hiki na kile.
Okay. Yeah.
Lakini ukielewa ya kwamba haya mambo ni matokeo ambayo shetani amekwisha kufanya vikao na kutuma majeshi yake yakaanza kufanya kazi na vitu vikaanza kutokea. Kwa hiyo sisi hapa tunayepigana naye sio huyu ndugu yangu, sio huyu mtu fulani, isipokuwa ni yule ambaye ameanzisha hayo mambo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, yani kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni tunaingia katika ulimwengu wa roho, alafu tunabomoa, tunavunja, tunavuruga, alafu vitu vikiachiliwa huku chini kunakuwa na mpenyo.
Na, kwa hiyo inamaanisha hayo yanayoendelea ndani ya maisha yako ni mapepo, ni majeshi ya mapepo wabaya ambao ni vikao kabisa. Usione kama ni kitu kinatokea kwa bahati mbaya, ni vikao kabisa kwamba vimekaa katika ulimwengu wa roho na shetani mwenyewe akipanga kwamba huyu mtu ili tumvuruge tufanyaje? Ni kitu kipi ambacho kinaweza kikamchanganya? Kwa hiyo kinamaanisha kila mtu kuna kona yake ambayo akiguswa anachanganyikiwa. Hiyo ndio shetani anayoenda kuiataka.
Kwa hiyo kama wewe anajua kwamba akikugusa kwenye ndoa utavurugika, anaenda anatibua pale. Kama anagusa, anajua kabisa wewe akigusa kwenye afya yako utavurugika, ndipo anapoenda kupiga hapo.
Au uchumi.
Au uchumi, unakuta umepigwa uchumi kiasi kwamba hauna hata nauli. Kumbe ni mpango wa mapepo wabaya. Sasa ukielewa vita ya rohoni, huwezi anza kulia linapotokea tatizo. Utasimama imara, hautaanza kutetereka, utaingia rohoni. Halafu ukiingia rohoni ni lazima utoke na ushindi. Na lengo la ibada zetu hizi ni kuhakikisha unaishi maisha ya ushindi na kumtangazia shetani ya kwamba kweli ikimfikia mtu huwa inamuweka huru. Na hii ni kweli ambayo inakuletea, inakuja kwako asubuhi ya leo, ni lazima ikuweke huru siku ya leo, kwa sababu chochote kinachokuja mbele yako kama neno la Kristo ukakipokea, ukakiishi, ukaamua kukifanyia kazi, lazima uhuru wa ndani upatikane. Mpaka tutakapokuwa tukiendelea katika series hii au mfululizo huu, mpaka tutakapomaliza huu mfululizo, tayari utakuwa una uwezo wa kuingia na kupigana katika vita ya kila namna inayokuzunguka katika maisha yako. Na leo tumeweka huu kama ni utangulizi. Nadhani kesho tutakuja kuanza upya sasa kuchambua mambo kiundani zaidi ya juu ya vita vya rohoni, tukianzia hapa kwenye Waefeso 6 na mstari wa 12 tukiendelea. Pastor, wakati tunaenda kumaliza ibada yetu hii, Waefeso 6:12 inavyochambuliwa huwa inachambuliwa yote kwa pamoja. Kwa mfano tunaposema juu ya majeshi ya pepo wabaya, juu ya falme, juu ya mamlaka, hivi vitu hivi ni viko pamoja ama tunahitaji kukichambua kimoja baada ya kingine?
Ni sahihi kabisa. Wachambuzi wengi wa Biblia kuhusiana na kitabu mstari wa 12, wapo ambao huwa wanaiweka jumla jumla kwamba ni majeshi yale yote kwa pamoja. Lakini mimi huwa ninapenda kutofautisha kwa sababu ninaona jinsi ambavyo mambo yanatokea, huwa ninaona kabisa kwamba kuna aina fulani ya uharibifu na uovu fulani unaotendeka ni tofauti na uovu unaotendeka mahali fulani. Kwa hiyo ninaona kabisa kupitia maisha ya kila siku kuna aina mbalimbali ya majeshi ya Ibilisi Shetani ambayo huwa anaachilia mahali fulani kwa ajili ya mateso fulani, kwa ajili ya shida fulani, na kuna yale ambayo anaachilia mahali pengine kwa ajili ya uharibifu wa aina fulani. Kwa hiyo mimi ninapoanza kuchambua haya maandiko huwa ninaenda kwa kutazama zile kazi za yule muovu kulingana na aina ya mapepo yanayokuwa yanafanya kazi mahali pale. Kwa hiyo wapo wanaochambua kwa ujumla wake, lakini mimi nikiwa mkufunzi wa muda mrefu huwa ninapenda kwenda na moja baada ya jingine kuangalia Ibilisi Shetani anatumia jeshi hili kwa wakati gani na kwa malengo gani. Kwa hiyo watu wanachambua mbalimbali, lakini mimi huwa napenda kwenda na moja baada ya jingine yale yote na kufanua jinsi ambavyo yanafanya kazi na jinsi gani tunaweza tukatumia jina la Yesu, uwezo wa neno la Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu kuweza kuyazima majeshi yanayofanya kazi chini ya utawala wa yule mwovu Ibilisi Shetani.
Mungu akubariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu ya Anza Siku na Bwana siku ya leo, na kesho tutaenda moja kwa moja kwenye kufanya uchambuzi wa moja baada ya jingine kuhakikisha ya kwamba unapata package nzima ya namna gani ya kupigana na hivi vita vya kiroho na kuweza kuishi maisha ya ushindi. Mungu akubariki sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, Mungu uliye hai, nasema asante kwa uaminifu wako.
In the name of Jesus, Father, I thank you. Praise you, Jehovah.
Asante kwa ajili ya ibada ya leo, mfalme wa amani.
Tunalibariki jina lako takatifu, jina lenye uweza na nguvu na mamlaka.
Tunaomba kibali cha rehema na neema kwa kila anayoanza siku ya leo, uwepo wako kambatane naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Katika jina la Yesu tunaomba Bwana husika, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa uaminifu wako, sifa na heshima ni zako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.
In the name of Jesus, Father, praise your holy name, in the name of Jesus. Amen.
Mungu akubariki sana. Kesho tena tutakuwa na Pastor Isaac Chalo katika mfululizo huu wa somo letu la vita vya rohoni. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.